Komando cha karate na judo kutoka katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kikundi hiki kitaonyesha vitendo vya ukakamavu, ujasiri pamoja na utimamu wa mwili. Kikundi hiki kinaongozwa na Luteni George Charles Mrope akisaidiwa na Sergeant Hamisi Abdalla Singonde. Mheshimiwa Rais, kikundi hiki kitaonyesha maonyesho yafuatayo 9. Mheshimiwa Rais, karibu kuweza kutazama.
Ni heshima hiyo ikitolewa kwa amiri jeshi mkuu, na hapo sasa ndio kuonesha umahiri na ule ukakamavu wa kikomando sasa. Na kama ndio umejiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja hii leo, tukikumbuka siku nchi ya Tanganyika ilipopata uhuru, ambayo ni Tanzania bara kwa sasa.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, onyesho la kwanza ni misimamo. Misimamo hiyo husaidia katika usimamaji wa mapigano mbalimbali. Misimamo hiyo, Mheshimiwa Rais, ipo ya aina mbalimbali ambayo ni basic, lakini kwa leo komando hao wanaonyesha misimamo ya advance. Kitendo kinachofanyika hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni core double. Kitendo hiki humsaidia komando kupigana na maadui kuanzia wanne na kuendelea. Mheshimiwa Rais, vitendo vyote vinavyofanyika hapa tuliviona mwanzo katika misimamo. Mheshimiwa Rais, kitendo kinachofanyika hivi sasa ni 6 double. 6 double humsaidia komando kuweza kupigana na maadui wapatao 6 na kuendelea. Kitendo kinachofuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni stick combination. Stick combination ni vitendo vinavyoonyeshwa na Komando kuonyesha uwezo wake wa kutumia fimbo kupigana na adui na kuweza kumshinda bila kutumia silaha ya moto. Combination hii, Mheshimiwa Rais, komando atakuwa na uwezo wa kupigana na watu wengi kadri iwezekanavyo. Kama inavyoonekana, Mheshimiwa Rais, kiongozi wa kikundi naye yumo ndani anaendelea na vitendo kama wafuasi wake. Anarudi eneo lake kwa ajili ya kuendelea kutoa amri. Kinachofuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni judo, yaani mianguko ambayo humsaidia komando kuweza kupunguza maumivu pale anapoangushwa na adui. Mianguko, Mheshimiwa Rais, ni silaha. Iwapo atakuangukia Mheshimiwa Rais, akimwangukia adui, uwezekano wa adui kunyanyuka ni mdogo. Yote hiyo, Mheshimiwa Rais, inaonyesha jinsi ambavyo anaweza akamwangukia adui na kuweza kumjeruhi au kumuua kabisa. Kitendo kinachofuata, Mheshimiwa Rais, ni sparring namba 1. Hiki ni kitendo kinachomsaidia komando kuweza kupambana kwa ujasiri. Komando anapambana na adui, alipomzidi akaamua kuchukua fimbo. Washiriki katika sparring namba 1, Mheshimiwa Rais, ni Private Kilianga na Private Mwamtogore. Mheshimiwa Rais, vijana hawa kama unavyowaona ni jasiri na wana uwezo mkubwa wa kupambana na adui. Kama unavyoona Mheshimiwa Rais, anachokifanya hapo si maigizo, ila anafanya ukweli. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sparring namba 2 taonyesha komando anapigana na adui zaidi ya mmoja.
Vijana unaowaona mbele yako Mheshimiwa Rais katika safari namba 2 ni Koplo Moses Mboga, Richard Kasungu na Private Makwinya. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, komando hawa wamefunzwa katika kiwango cha kimataifa. Wana uwezo wa kupambana na adui wa aina yoyote ile. Tumia tekniki mbalimbali, hata kama adui anatumia silaha bila yeye kuwa na silaha. Hapo inaonyesha adui ameamua kutumia silaha kuweza kupambana na komando, lakini kwa kutumia tekniki mbalimbali anaweza kumshinda adui. Anayeonekana mheshimiwa hapo komando huyu anaitwa Private Kihanga. Ni jasiri kama anavyoonekana, mwenye nguvu, ambaye yuko tayari kupambana na kitu chochote. Kinachofanyika Mheshimiwa Rais ni tekniki mbalimbali anazotumia kupambana na adui, na mwisho amemshinda adui. Onyesho linalofuata Mheshimiwa Rais ni mateke, mateke maalum ambayo komando ataonyesha namna ambavyo ni mahiri katika upigaji wa mateke kwa target mbalimbali. Komando atakayepiga kibao kile kwa mateke anaitwa Private Ibrahim Ngwira. Atapiga kibao hicho, hatimaye atakidondosha chini. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama unavyomuona komando huyu unaonekana kuwa na mwili mkubwa, lakini sio mwili wa uzembe, ni mwili wa ujasiri, na ukomando ni moyo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hiki cha komando kwa bahati mbaya au nzuri hakina jinsia ya kike. Sio kwamba Mheshimiwa Rais hatuwapendi, ila ni nature ya mafunzo ya komando. Unazoziona mbele yako Mheshimiwa Rais ni nondo ambazo komando hao watazikunja kwa kuzisukuma. Hivyo vyote Mheshimiwa Rais ni vitendo vya ujasiri na kutumia nguvu ambavyo komando anaonyesha.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vitendo vinavyofanyika hapa ni vitendo vya ujasiri. Komando siku zote ni mafunzo. Anaonekana komando ana mwili mdogo, lakini anamudu kuweza kuivunja mbao hiyo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vitendo vinavyofanyika hapa havitumii uchawi, ni mafunzo. Hii inaonyesha ni jinsi gani komando wa Tanzania walivyopikwa wakaiva. Kutumia ugoko kuvunja fimbo sio kazi rahisi, Mheshimiwa Rais. Tunawasisitiza tu wageni waalikwa, msije mkajaribu kuvifanya vitendo hivi majumbani mwenu. Kitendo kitakachofuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni kuvunja tofali. Hicho kibao alichonacho kiongozi ni ubao ambao una misumari. Mheshimiwa Rais, tofali hilo litapasuliwa kifuani mwa komando huyo. Hii ni kuonyesha namna walivyo na ujasiri na kufanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kufanya. Tofali limevunjika na bado komando ana nguvu. Komando anawekewa tofali kichwani, then mpasuaji ataipiga na nyundo yenye uzito wa kilo 5. Mheshimiwa Rais, huyu ni kiongozi wa hiki kikundi, amelalia ile misumari ambayo ni mikali, lakini kwa kuonyesha ujasiri na uvumilivu, komando wenzake ambao ni wafuasi wake watapita kwa kukanyaga tumboni kwake. Hiyo yote, Mheshimiwa Rais, ni kuonyesha uvumilivu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vitendo hivi vinavyofanyika hapa ni vitendo vya ujasiri na ambavyo kama nilivyokwisha kusema awali, hatuwashauri wageni waalikwa kuweza kuvifanya kwa sababu vinaweza kusababisha kifo au majeruhi. Vinafanywa peke yake na watu ambao tayari wana mafunzo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama wanavyoonekana komando hawa wana miili mikubwa, kama nilivyokwisha kusema, wana ujasiri na uvumilivu. Anayesogea mbele ya kikundi hapo anaitwa Staff Sergeant Hamisi Abdalla Singonde, ataonyesha show mbele yako Mheshimiwa Rais kuashiria kwamba unene si kitu kwa komando. Komando huyu ana ujasiri wa hali ya juu kama unavyomuona, licha ya kwamba umri umesonga kidogo, lakini ni mtu ambaye ni hatari sana. Staff Sergeant Singonde akionyesha makeke mbalimbali. Ama kweli komando sio mtu wa mchezo mchezo.
Tukio lingine linalofuata, Mheshimiwa Rais, ni uvutaji wa gari aina ya Iveco ambalo litavutwa na komando wawili. Kitendo hiki, Mheshimiwa, kinafanyika pale ambapo gari aidha limeharibika na huna msaada wa kuweza kulivuta kwa gari jingine, au limeishiwa mafuta, au unataka kupita eneo la adui bila gari kutoa mgurumo. Hii ni gari aina ya Iveco, lori kama linavyoonekana, litasukumwa na hawa komando. Hii yote, Mheshimiwa Rais, ni kuonyesha nguvu na ujasiri. Wanaosukuma, Mheshimiwa Rais, ni Private Kumbutu kama inavyoonekana mwanzo, Private Juma Makwinya na Private Richard Kasungu ndio wanaovuta gari hili, Mheshimiwa Rais. Ni kuonyesha ni jinsi gani komando hawa walivyo na nguvu kuweza kuvuta tani zote hizi. Hivi vitendo, Mheshimiwa Rais, havifanyiki kwa bahati mbaya, vinafanyika kwa malengo maalum kama ambavyo nimekwisha kueleza awali kwamba pale unapotaka kupita eneo ambalo hutaki adui asikie, unazima gari, then komando unalivuta. Ukishavuka eneo lile ndipo unapoendelea na safari. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Iveco ndio inaendelea kuvutwa. Private Makwinya na Private Kasungu.
Naam, ama kwa hakika basi umekuwa ukitazama na kufaidi mengi zaidi kutoka katika kikundi hiki cha makomando. Ni matangazo ya moja kwa moja tunayokuletea kutoka hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Nipo na Asia Muhidin, lakini pia tukishirikiana na Luteni Hope Daga. Huyo ni komando na ndiye kiongozi, tusikilize anaye pia kusema.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huo ndio mwisho wa maonyesho ya kikundi maalum cha komando ambayo yameonyeshwa mbele yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nikutakie sikukuu njema ya uhuru, Maulidi pamoja Krismasi. Nashukuru Mheshimiwa Rais.